Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba. Attorney General, Bunge la Mwananchi Kenya. Bunge la Mwananchi Kenya. Na sisi kama Bunge la Mwananchi tunafuatilia matukio yale yenye inafanyika kule Tanzania. Tumeona ya kwamba hali ya unyama na ukatili bado inaendelea nchini Tanzania. Na mimi naomba Watanzania mshikilie pale pale. Nilikuwa ninaona ile hali ambayo wananchi wa Tanzania wameweza kuuawa. Enough is enough. Hatuwezi sema kwamba ati sasa wachoke, kwa sababu kama ni mauaji, serikali ya Tanzania imeweza kuonyesha ya kwamba wanaweza ua watu venye wanataka. Mimi nataka kuambia Watanzania hivi, wakati umefika wa kukomboa taifa lenu. You are no longer under captivity. Ondokeni to pass your voice, kwa sababu tumeona ya kwamba ugandamizaji ambao itakuja mbele ni mbaya zaidi kuliko yenye mmepitia. Kwa hivyo maji ushayavulia nguo yaoge. Teteeni nchi yenu. Nimeona wanaume wameuawa kwenye mabarabara, nimeona vijana wameuawa, lakini mimi nawaambia continue pressing on, kwa sababu taifa la Tanzania, taifa la Uganda, taifa la Kenya, hizi ni nchi ambazo tunazimulika vizuri kabisa. They are a part of us. Na sisi kama Wakenya tunataka Watanzania mkuwe independent. Tarehe 9 Disemba umesema ya kwamba kuna maandamano. We are fully behind you. Tunawaomba nyinyi wote tokeni mwende kwa barabara. Lock down that country. It is possible. Inawezekana ya kwamba munaweza lock down hii nchi ili president ajue ya kwamba kilio chenu kimeweza kumfikia, kwa sababu mkinyamaza huyu mama atawakalia, atawakanyaga chini. Wasanii wa Tanzania, nyinyi nitakana mkuwe kipaumbele, musaidie wenzenu kwenda kutetea nchi. Nyinyi mko tu pande ya serikali, hamuna msimamo. Watu wanaumia na nyinyi mnasifu serikali, mnasupport serikali. Alafu kikishaumana mnatorokea mataifa ya nje, mnakimbilia hapa Kenya. Tunaomba wakati maandamano itakuwa Tanzania tarehe 9, tunataka wasanii wote wa Tanzania, wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Rose Muhando, kata kama wako hapa Kenya, tokeni hapa Kenya, murudi Tanzania, musaidiane na wenzenu kukomboa taifa la Tanzania. Hapana, nyinyi mmekuja kujificha hapa Kenya, mmejificha kwa mataifa ya nje. Watanzania wanahangaika, Watanzania wanapigwa, na nyinyi mmejificha, na nyinyi ndio mnaunga serikali mkono. Nataka nimshukuru huyu anaitwa Munishi. Munishi asupport serikali. Huyo ni mtu anasimama na ukweli kule Tanzania. Lakini wana waimbaji wengine wote mko tu nyuma ya serikali, mna support serikali. Serikali inakandamiza watu, nyinyi mko tu nyuma ya serikali. You are supporting the government and then nyinyi mnatoroka, mnakuja mnakaa Kenya. Tunasema sisi hapa Kenya, kama kuna msanii yeyote wa Tanzania ambaye amekuja kujificha hapa, tutawarudisha kwenu, tutawafurusha. Na sio serikali itawafurusha, ni sisi wananchi, kwa sababu we know your locations, we know where you normally hide. Mnakuja mnajificha hapa Tanzania, mnajificha hapa Mombasa, mnajificha hapa Nairobi, na Watanzania wanaumia. Tokeni nyinyi wote, wale wasanii ambao mnajulikana zaidi nchini Tanzania, rudini kule Tanzania mkashifu serikali, simameni na wananchi, katazeni huyu Mama Suluhu Hassan, mwambie anafanya ujinga. Wacheni kunyamazia wakati wananchi wenzenu wanaumia. You should not seek for refuge in other countries when you have your own country that you should defend and live in that country. Kama kuna Watanzania ambao wako hapa Kenya, tafadhali tunaomba ya kwamba mrudi kwenu, mwende msaidiane na wenzenu kupigania haki na demokrasia ya taifa lenu. Tokeni hapa Kenya. Hii ni sisi hapa Kenya kikiumana, huwa hatuendi, hatuwezi toroka, hatuende Uganda ama Tanzania. Tunang'ang'ana mpaka tunapata chenye tunataka. Nyinyi wa Tanzania msikuwe mmejificha katika mataifa ya nje na wenzenu wanaumia. Tokeni, kila mtu atoke nje. Lock down that country. Make sure that you lock down Tanzania, that even foreigners cannot get into that country, so that president wa Tanzania na hata Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika iweze kushika attention ya kwamba Tanzania lazima ikombolewe. Na tunajua kwamba inawezekana. Lazima Tanzania ikombolewe. Umoja wa Mataifa tunaomba iingilie kati. Umoja wa Afrika pia iingilie kati ili huyu mama aweze kuheshimu haki za binadamu kwa watu wa Tanzania. Kwa hivyo mimi nikisimama hapa Kenya kama kiongozi katika Bunge la Mwananchi Kenya, ninaunga Watanzania mkono 100 kwa 100. Tarehe 9 Disemba mwaka huu, tokeni nje wote na mudimande kwamba wasanii wenu ambao nyinyi wenyewe mmewakuza wajitokeze wawasaidie katika maandamano haya. Watu kama kina Alikiba, Diamond, Rose Muhando, wakina Christina Shusho, hawa gospel singers na hawa waimbaji wengine, tafadhalini endeni msaidiane kule Tanzania. Mkitoa sauti zenu kwa pamoja itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu president atajua ya kwamba taifa limezungumza. Nyinyi wasanii mkijiweka tu nyuma ya kusupport serikali, mna support serikali, mna support serikali, mnaharibu nchi yenu. Kesho nyinyi ndio mtakuwa mnashikwa, kesho nyinyi ndio mtakuwa mnahangaishwa, kesho nyinyi ndio mtakuwa mnapigwa, kwa sababu na serikali hainanga rafiki. Leo inapiga wananchi, kesho itakuwa inapiga nyinyi. Wakati nyinyi mtakuwa mnapigwa, mtalilia nani? Mtakimbilia wapi msaidike? Kwa sababu wananchi watakuwa wamewatoka, na kikiumana muanze kupigwa, muanze kuchukuliwa hatua, muanze kufungiwa hata mitandao. Hawa wananchi nitakana watetee nyinyi. Kama hamwezi tetea wananchi saa hii, nyinyi wasanii, kesho kitakapoumana kwenu, hawa wananchi watanyamazia. Na sisi hapa Kenya tunakuanga lenient sana na wageni, lakini nafika mahali tutakuwa tunafukuza kila mtu anaenda kwao. Kikiumana, wewe enda kwenu, tetea kwenu, ikuwe kuzuri, ndio mrudi hapa Kenya. Tunaomba na wale wa Kenya ambao wako kwa mpaka pale Namanga, zuilia wananchi wa Tanzania wasiingie Kenya. Protect our country. Watanzania wakae kwao, wapiganie kwao, wapate suluhisho. Wasitoroke Tanzania wanakuja hapa Kenya ati kujificha. Hapana, wakae Tanzania kwao, wapiganie huko, wapate suluhisho. Sisi hapa Kenya tuko salama kwa saa hii. Kitakapoumana tutaitana sisi wenyewe, tung'ang'ane, tupiganie nchi yetu, ndiposa tuweze kupata uhuru. Kwa hivyo Tanzania tarehe 9 tuko pamoja na nyinyi, tunawaunga mkono. Mkitaka any support, we are there to support you physically and even financially and even spiritually. We will support you until you get that victory. Thank you.
Umepiga safi sana.